Unataka kuniambia mpaka hivi sasa hujui Simba alichofanya kwenye bara la Afrika kwa wasaba? Wewe si mwandishi, umesoma, una taaluma na umesomea mambo ya michezo, na leo unisaidie. Ina maana mwandishi, kwa taaluma yako yote mpaka hivi sasa hujui kwa nini Simba imekuwa ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika Eh, hujui?
msimu huu? Nafasi ya tatu kwenye ligi ya Tanzania.
Sawa.
Mnaenda kwa kusuasua, inaonekana mashabiki hamna furaha.
Sawa.
Mmemfukuza kocha Robertinho kwa matokeo ambayo hamkuridhishwa nayo.
Leo unawalisha wasemaji wako vitu ambavyo havistahili kulishwa. Kuna NBC, kuna Champion League, vinafanana?
Champions League sinaonekana.
Ubora wa Simba umekwenda wapi kwenye NBC, Champion League?
Kafu wanaangalia kote.
Swali langu dogo, ubora wa Simba Kafu adili na NBC. Hakuna kanuni ya Kafu anaweza kudili na NBC. Mwenye NBC ni chama cha mpira wa miguu Tanzania, maana yake nini? TFF. Kafu maana yake wao wanasimama kwenye bara la nini? La Afrika. Hata huyo bingwa kutoka kwenye NBC anapelekwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania kwenda wapi? Kwenda kwenye shirikisho la mpira barani Afrika. Wanaenda kuwatambulisha kwamba huyu ndio bingwa wetu. Maana yake Kafu watadili na Afrika, TFF watadili Tanzania. Simba ya saba kwa ubora sio Tanzania, Simba ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Sasa utajua wewe kwamba Tanzania imo au nini haimo, lakini ukweli wenye mpira wao wanasema Simba ya ngapi? Sasa wewe mwandishi hujui mpaka sasa hivi Simba kwa nini imekuwa ya saba kwa ubora katika bara la Afrika.
Lakini wanasema hayo ni mambo ya kale ndio walikuwa wanafanya mnakuwa hivyo wa saba, lakini kwa performance ya misimu hii miwili Simba imekuwa ikienda kwa mwendo wa kusuasua, yani gari kama vile trip garage trip shamba.
Kwani hawa Kafu walichotoa, wametoa mambo ya kale, wametoa mambo ya sasa?
Ya kale misimu minne iliyopita, mitano minne.
Hayo ya kale waliotoa kuwapeleka Simba kugombea kwenda kushiriki mashindano ya dunia ya kale yaliyopita yajayo. Kwa hiyo kwamba ubora umeonekana kwamba
mambo ya kale.
Ya mambo ya kale. Sasa swali nakuuliza, hawa mambo waliofanya kisasa wao wanagombea nini? Kama ya kale yale ambayo hayastahili kuyabeba, ambayo waliyabeba CAF pamoja na FIFA. Haya mambo ya kisasa hao walioyafanya sio yamebebwa kwenye ubora wangapi kwenye bara la Afrika?
Young Africans.
Ah, sijakuuliza mimi timu.
Lakini hapo tunazungumzia Simba KISUGU.
Unapokwenda kuizungumzia Simba, tunakubaliana Simba ni ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika? Tunakubaliana?
Ndio.
Na kama tunakubaliana, nani aliyesema Simba ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika? Kasema KISUGU? Kasema CECAFA? Kwa hiyo leo waandishi mnakwenda kuikosea CAF, imekosea. Si ndio? Mnakwenda kuikosea CAF, imekosea kuiteua Simba kwa ya saba kwa sababu ya kale. Kwenye football kuna kitu kinaitwa kuweka standard yako ya kwenye football. Ngoja niwafundishe kidogo waandishi. Mpira hauendeshi na ujanja ujanja kwa sababu fulani anakupa hela usiende kusema ukweli. Mpira unaendeshwa kwa sababu ya uwazi. Na mara nyingi CAF na FIFA wanakuwa wakweli na wawazi juu ya mashindano yao kuyaendesha. Huwezi ukazitaja timu tano au timu 10 ndani ya miaka miwili mitatu iliyofanya vizuri kwenye bara la Afrika ukakosa kutaja Simba Sports. Haipo. Hayuko mwandishi huyu. Juzi nilimsikia mdogo wangu Farahani. Ni mdogo wangu yule, na mheshimu sana. Lakini namna breaking ground yake ya maisha Farahani mimi nayajua. Sikutaka kumlaumu. Lakini Farahani anakwenda mbele anasema ile sio lenki ya Kafu, ile ni lenki tu. Sasa tuletee Farahani ya Kafu tuweze kuiona. Hao vijana kuna muda wanataka kusababisha sisi tuseme, watuchukie, wasitusalimie. Msiende kuwatumikia mabwana wakubwa mkaenda kupoteza ukweli kwa sababu tu ya laptop na kupenda safari za kwenda nje hizi.
Zingine hizo natupa KISUGU.
Niachie mic niseme namaliza mwaka huu. Na kama una mashaka usije kunihoji, kwa sababu mimi hakuna mtu nimuogopa, nimuogopa ni Mungu tu, kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka kuniambia mimi ishi duniani usiishi duniani. Katika imani ya Kiislamu kuna sehemu inasema khairi minallah shari minallah. Waandishi baadhi yenu mnatumika vibaya na baadhi ya timu kwenye nchi hii. Hamtaki kusema ukweli na kujua ubora wa Simba Sports kwa sababu ya njuruku mnazopewa. Leo mnafika mahala mnakwenda kuikosoa CAF na FIFA ambao ndio waliotengeneza kanuni na taratibu kwa sababu tu ya airtime mlizopewa, si ndio? Hakuna namna waandishi mtakaotengeneza kuondosha ubora wa Simba kwenye bara la Afrika, haupo. Kwa Kwa sababu mnanunuliwa laptop na simu za milioni 2 hizi, mnataka kupoteza ukweli, mkaonekana nyinyi mnajua, mnatoka kwenda kujirekodi usiku ili kuonekana Simba sio bora kwenye bara la Afrika. Hamwezekani.
Watu wanapewa laptop na simu.
Si umeelewa vizuri? Simba itaendelea kuwa ubora ya saba katika bara la Afrika. Haya maneno haya ninayozungumza si ya kwangu, mimi nazungumza kutoka kwenye CAF na FIFA. Na FIFA wametoa vigezo kutaka kwenda kushiriki mashindano yao nini ya vilabu vya dunia. Wewe uvitaki basi anzisha mashindano yako, weka taratibu zako, chukue timu yako unayoipenda. Hakuna mwaka baadhi ya waandishi wamepotoka kwa sababu ya ukanjanja na njuruku kama mwaka huu. Hivi leo mwandishi unakaa mbele ya kamera unasema bwana, unajua CAF wao hizi kanuni. Leo unakwenda kuwafundisha CAF kanuni zao walizoziweka wao wenyewe. Na niwaambie tu, sio mimi, Mungu aliyeumba mbingu na dunia alikuoneni waandishi na akasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Sio maneno yangu, nendeni mkasome Biblia, mimi na nukuu hamna. Kwa nini Mungu aliwaonya waandishi pamoja na Mafarisayo? Kwa sababu alijua kuna wengine kwa sababu wa laptop na simu 100,000 mtakwenda kupotosha ukweli. Leo ukweli mnapotosha ukweli kwa laptop na simu 100,000 na airtime za safari mnazopewa.
Tuwataje? Kisugu, tuwataje?
Kwani wewe sio mwandishi?
Mimi mwandishi, lakini tuwataje?
Nimesema waandishi.
Mimi sijapewa laptop, wao wengine tuwataje?
Wewe hujapewa laptop, umepewa nini?
Mimi sijapewa wala simu.
Unajua huu ni mwisho wa mwaka. Dhamira na nia kuyazungumza haya, kuomba waandishi na wachambuzi ni kwenda kubadilika, warudi kwenye uasilia. Kazi ya uandishi ni taaluma ambayo inajenga kwa muda mchache na inabomoa kwa muda mchache. Waandishi ni nini mkawe wa kweli, kwa sababu taaluma yenu inakutakeni hiko ambacho mkasimamia ukweli, si ndio? Hivi leo ukiachia waandishi kanjanja hawa baadhi yao, sio ubora wa Simba nani asiyojua kwenye bara la Afrika? Leo wanalazimisha. Unajua, waulize swali moja, wanasema renki hizi zilizotoka sio renki za CAF, sio watupe wao za CAF.
Nakwambia zimetoka, wao wapo, lakini kuna ile list ya vilabu vitagombania kombe la dunia, wakwambia Yanga kama mmeificha hivi, lakini wao walikuwepo pia kwenye list.
Wewe umeiona? Mimi si mwandishi ya kwangu, umeingia umetoa mpaka sauti yangu, na wewe toa unionyeshe kwenye simu yako, au unarudisha hamna nani tena?
Lakini Kisugu wanasema hivi, hii kwa Simba ili iweze kuchukua kuweze kushiriki michuano ya klabu bingwa ya dunia ni kigezo kimoja ambacho wanatakiwa kukifikia ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na si kama hivi ambavyo mmekuwa mkifanya propaganda. Kwa hiyo timu zote Simba, Yanga, Horoya, sijui nani, ili waweze kushiriki klabu bingwa ni lazima wachukue ubingwa wa Afrika msimu huu, kwa sababu renki zile ambazo zimetoka, ukiangalia timu ambazo tayari zimesha qualify moja kwa moja ni pamoja na Ahly ambaye ameshaenda, Wydad, lakini Mamelodi ambaye ana point takriban 80 na kitu hawezi kufikiwa na Simba ambayo hata kama ikifika hatua ya nusu finali msimu huu. Kwa hiyo nyinyi mnachokitengeneza hichi ni kama propaganda.
Mimi nafikiri katika waandishi na wewe sijui humo, kwa sababu umeuliza swali alafu umejijibu mwenyewe. Umesema Al Ahly na Mamelodi wamekwenda moja kwa moja, washachukua ubingwa wa mwaka huu. Kilichowapeleka moja kwa moja ni nini? Yale mashindano ili kutaka kushiriki kuna vigezo viwili, aidha kuwa bingwa au kuwa na pointi nyingi. CAF, FIFA kwa nini wameitaja Simba kwenye orodha ya vilabu? Ukivitafuta 10 zenye pointi nyingi, Simba Sports iko ya 7. Kwa hiyo Simba amewekwa kwenye orodha kwanza kwenye pointi kabla ya kuchukua ubingwa. Si nimenieleweka vizuri hapo? Au hamjanielewa? Nirudie. Uliuliza swali. Nimesema ili kushiriki yale mashindano kwa kanuni kuna option mbili. Option ya kwanza ni pointi ambayo wao wanaangalia kabla ubingwa. Na ndio maana leo Al Ahly amekwenda, Wydad amefanyaje? Amekwenda. Kilichowapeleka ni nini? Ni ubingwa, ni point. Kwa hiyo wao cha kwanza kigezo chao wameangalia point. Baadaye ndio wanakuja kuangalia nini? Ubingwa. Wakaangalia wenye pointi katika 10 bora. Na ndio maana ukiangalia ile listi wametoa vilabu 10 katika vilabu 810. Vilabu 10 hivi, hiyo timu mnaipenda nyinyi haipo. Timu ya mwisho Horoya na pointi 28. Timu yenu waandishi wa habari wa Tanzania.
Timu gani tunaipenda?
Sio timu iliyotoka pale Mchafukoge. Sio kaka, unanielewa vizuri? Sasa kwa nini mnapotosha umma baadhi yenu waandishi wa habari? Nendeni mkaseme ukweli, msipoteshe umma. Kama ili ukishiriki mashindano uwe bingwa, twendeni mtatuambie kwa nini Wydad amekwenda ni bingwa, ambaye Wydad ukimwangalia mwaka huu kwenye msimamo wa klabu bingwa kwenye kundi lake ni mtu wangapi? Wa mwisho. Kwa nini amekwenda indirect? Kwa sababu kilichombeba ni pointi. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kwa mashindano yale ni pointi, kigezo cha pili kwa bingwa. Sisi hatukatai, hata EF inaweza kuwa bingwa ikaenda kushiriki katika yale mashindano, lakini katika orodha ya mategemeo katika ile kigezo cha kwanza EF hayupo kwa sababu hana nini? Hana pointi. Kwa nini hapa hamsemi? Mnajirekodi tu saa 12 asubuhi, mshachukua vihela vyenu kutoka mitaa kali pale, Simba bwana, si nini? This is Simba, the big brand brother.